E bwana, design kama maneno yanazidi kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na short clip ya video ambayo inaonekana kusambaa sana inayomuonesha Hamisa Mobetto akiwa anacheza club, akiwa yeye pamoja na msanii ambaye alikuwa na show hapa Tanzania hivi karibuni ambaye anajulikana kwa jina la Superstar, au sio? Sasa huyu jamaa kutoka huko Nigeria ameonekana akivunjiwa mauno, au sio? Yaani Hamisa Mobetto akivunjika kiuno kwa mchizi huyu ambaye anajulikana kwa jina la Superstar kutoka huko Nigeria. Na kulikuwepo na watu wengi wengi tu pale, lakini kikubwa zaidi kinachoongelewa ni baada ya Hamisa Mobetto kuonekana yupo na huyo Superstar akicheza naye tena kwa kukata mauno kweli kweli. Watu wakajiuliza bwana, ukaribu wa Hamisa Mobetto pamoja na huyu jamaa kutoka Nigeria umeanza lini? Na imekuwa ni kama vile surprise. Tulimuona Hamisa Mobetto kipindi cha nyuma kidogo, kulitokea na video ambazo zilivuja sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamuonesha yupo club alafu akivunjika kiuno kweli kweli, na aliweza kuulizwa kuhusiana na hilo swala, akaweza kusema kwamba mbona kwake ni kawaida, yeye ni mtaalamu sana wa kuvunjika, wa kukata mauno, au sio? Sasa hii video inaonekana kutrend na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na maneno kuwa ni mengi sana. Mara ya kwanza mimi niliona tu ni kitu cha kawaida kwa sababu mwanamke kupata bwana si kitu cha kushangaa, au sio? Ijapokuwa kuna maneno yalikuwa yanaendelea kutrend kwamba Hamisa Mobetto bado anatoka na Diamond, lakini kwa hili anaashiria kabisa kwamba hamna mahusiano tena kati yake na Diamond, kwa sababu right kama angekuwa na Diamond Chibu basi asingekuwa anajionyesha hivyo kwenye mitandao kwamba yupo na mabwana wengine, au sio? Lakini mchepuko ni mchepuko tu, na mchepuko bwana hauwezi ukauzuia usifanye mambo yake eti kisa wewe. Kwa hiyo Diamond Platnumz maybe yeye anasimama kama kwenye nafasi yake kwamba yeye ni mchepuko, alafu Hamisa Mobetto naye anaendelea na mambo yake kama tu ambavyo yupo na Diamond, kwamba Diamond ana Tanasha Donna Oketch, kwa hiyo Hamisa Mobetto naye ana haki ya kuwa na mwanaume mwingine. Sasa moja kati ya page ya udaku imeweza kuposti hiyo video ambayo naiona hapo, alafu then ikaandika kwamba mahaba motomoto, Hamisa Mobetto na Superstar kutoka Nigeria, mambo ni moto, au sio? Ya huyu jamaa anaitwa Superstar, yani ndio jina lake hilo, anaitwa Superstar. Kwa hiyo usije ukasema Superstar labda ni cheo chake, no, Superstar ni jina lake. Kwa hiyo anasema kwamba mahaba motomoto, Hamisa Mobetto na Superstar kutoka Nigeria, mambo ni moto, au sio? Comment za watu ni nyingi sana. Kuna huyu hapa anasema kwamba hivi hawa wa Nigeria kwa nini wanatamba sana huku kwetu? Tunakosea wapi aisee? Unaona kwamba vipi bwana, mbona hao jamaa kutoka Nigeria wakija hapa Tanzania wanatamba kweli kweli na wadada zetu. Nini ambacho au wapi ambapo tumekosea au nini ambacho sisi hatuna? Naona huyu hapa Jay Maudako akaja akasema kwamba wengi wanaume wa Tanzania ni vibamia. Anasema kwamba wengi wanaume wa Tanzania ni vibamia. Na watu wanasema kwamba vibamia bwana kwa sasa hivi imeshakuwa ni kama vile tatizo la kitaifa kwamba wanaume wengi wana maumbile mafupi, na sijui kwamba wanawake kwa nini hii ni ajenda ambayo kila siku inaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Na nikiangalia sana matangazo mengi kule kwenye ukurasa wa Instagram, naona wengi sana wanaposti dawa ambazo zinaweza zikaongeza uume na nini. Mimi najiuliza kwamba inakuwaje yani kwamba hii kitu imegeuzwa kuwa ni ajenda. Lakini yote na yote sitaki kuongelea sana kwa sababu si mada yangu leo. Lakini huyu hapa anasema kwamba wanaume wengi wa Tanzania tunashindwa na wa Nigeria kwa sababu wanaume wengi ni vibamia. Huyu ndo anaamini hivyo. Kuna mwingine akasema kwamba mimi bwana naomba tu ufute hiyo video kwa sababu anaonekana kama mdangaji. Kuna mwingine akasema kwamba huyo Mnigeria ni star gani, hajulikani hata Buza. Unaona, of course huyu jamaa hana ustaa mkubwa wa kutisha. Kwa mfano kama huyu hapa anasema kwamba hajulikani hata Buza kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa simjui. Kwa hiyo ni msanii mdogo sana. Lakini Hamisa Mobetto anaonekana tayari alikuwa naye, walikuwa wanawasiliana za swali alipokuja hapa nchini kwake, akaonekana kuwa karibu sana naye na akaonekana yuko pale anacheza na nini na vitu kama vile. Kuna mwingine akasema kwamba wa Nigeria wameambiana nini kutoka kwa wadada wa Tanzania.
Naona kwamba wa Nigeria wameambiana nini kwamba bwana kule wa Tanzania wadada wapo hivi na hivi na hivi na hivi. Inawezekana design kama wameambiana. Kuna mwingine akasema kwamba mara pap Lady Jaydee, akasema mara Gigy Money, mara Hamisa Mobetto, mara wo sijui nani, mara officialini. Anasema kwamba makaka zetu wapo Kenya, wadada zetu wapo Nigeria. Anasema kwamba mastaa wengi wa kiume wenyewe wamekimbilia Kenya, kama ambavyo tumeona Ben Pol amechukua mrembo pale Kenya Anerlisa, lakini pia tumemwona Amina kutoka Kenya pia ameweza kuchukuliwa na Alikiba, Tanasha Donna Oketch kaweza kuchukuliwa na Diamond. Kwa hiyo wanume wengi masuperstar wa hapa Tanzania wanaenda kuchukua warembo kutoka nchini Kenya, lakini mastaa pia wa kike kutoka hapa Tanzania wengi wanaonekana wapo Nigeria. Hiyo masuala ya kuoana sisi wenyewe, labda mwanaume wa Tanzania aoe mwanamke wa Tanzania au superstar wa Kitanzania, labda sometimes inakuwa ni shobo na nini, kwamba tumeshazoeana skendo kama zote, kwa unakuta hamna kipya, au sio? Kuna hapa anasema kwamba wanawake wote hebu jamani muhamie Nigeria, inavyoonekana kuna mapenzi ya kweli. Unaona kwamba huyu hapa ni mwanamke anasema kwamba wanawake wote sasa wanapaswa tu wahamie Nigeria kwa sababu inavyoonekana kuna mapenzi ya kweli, kwa sababu wanawake wengi wako kule. Mwingine akasema kwamba da, kigodoro kimemkaa. Kwamba Hamisa Mobetto pale alipo kigodoro kimemkaa. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, aliyempaka Hamisa makeup Mungu anamuona. Kuna mwingine akasema kwamba da, huyu ni danga la mji. Na mwingine akasema kwamba Hamisa kura raha mamangu, maisha ndo haya haya. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, mimi nahisi Diamond Platnumz huko aliko anataka kujiua. Kuna mwingine akasema kwamba da, jamaa tunamjua ni choko hatari. Kwamba huyu jamaa ambaye anacheza na Hamisa Mobetto, huyu anadai kwamba anamjua ni choko hatari. Kuna mwingine akasema kwamba da, umeenda kanisani leo kweli au maana ilikuwa ni jana, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba nabii hakubaliki kwao, yani Hamisa Mobetto katukimbia wa Tanzania. Kuna mwingine akasema kwamba Mnigeria njaa tu huyo, ana chochote wana nini. Kuna mwingine akasema kwamba da, kudanga kumezidi, yani kiuno kinakatwa kama vile kipo kwenye sita kwa sita. Kweli kuwa na pesa uone mengi, au sio? Kwamba anasema kudanga kumezidi, mtu anakata kiuno kama yupo kwenye sita kwa sita on the bed, lakini yote ni yote ni sababu ya pesa. Kuna mwingine akasema kwamba da, I say dhalau hizo, anatamba hivyo. Anasema kwamba jamaa anadharau sana, yani anatamba hivyo, kwamba jamaa kama ambavyo anaonekana hapo hivi anacheza kwa nyodo kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba vibamia kivipi? Sababu wanaume wengi wa Tanzania tunakula ugali wa mahindi na muhogo. Anasema kwamba Watanzania wengi bwana hawezi wakawa na vibamia kwa sababu wanakula ugali na muhogo, lakini vibamia si nguvu za kiume, au sio? Ya vibamia ni kuwa na maumbile mafupi na nguvu za kiume ni kitu ambacho kinajitegemea pia. Kuna mwingine akasema kwamba mwanaume gani huyu? Simtaki kabisa mimi. Kuna mwingine akasema kwamba hakikisha anapata mimba. Kuna mwingine akasema kwamba huyu dada anabadilisha wanaume kama nguo. Kuna mwingine akasema kwamba star gani huyu? Sema Hamisa yuko na mtu wa Nigeria. Kuna mwingine akasema kwamba da, umalaya tu. Kuna mwingine akasema kwamba mambo ya kuziba sura wanaume hatunaga. Semeni anadanga mtajijua wenyewe, au sio? Anasema kwamba mambo ya kuficha ficha mambo, kwamba unaficha sura na nini, wanaume wengi hawanaga hizo mambo. Wanaume wanachanaga rival. Sasa huyu hapa anasema kwamba sema Hamisa Mobetto anadanga. Of course comment ni nyingi sana ambazo watu wameonekana kuzitiririsha hapa kuhusiana na hilo swala ambalo linaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Hamisa Mobetto yupo na mwanaume kutoka huko Nigeria wakila bata za hapa na pale klabu. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.